Dunia inaendelea kuadhimisha siku 16 za uhamasishaji dhidi ya dhuluma za kijinsia, kampeni ambayo hutoa jukwaa muhimu kila mwaka kwa dunia kuangazia lengo la kukomesha dhuluma dhidi ya wanawake na wasichana. Kwenye kaunti ya Siaya, Joyce Odhiambo ambaye ni mzazi bila mume anayeishi na ulemavu anapitia athari za kiakili kutokana na kudhulumiwa akiwa mwanamke anayeishi na ulemavu. Jacqueline Wanjiru na taarifa hiyo.
Huku dunia ikiendelea kuadhimisha siku 16 za uhamasishaji dhidi ya dhulma za kijinsia, Joyce Adhiambo Otieno anakabiliana na changamoto si haba: kuishi na ulemavu na kulea mtoto mwenye ugonjwa wa selimundu, yani sickle cell disease.
After kupewa ball, niliachana na baba mtoto, akasema hizi ni mali juu ya disability, so tukaachana. So by that time nilikuwa na 2 month pregnancy, nikaamua kwenda home, nikaamua tu kulea mtoto hadi nikazaa.
Kutokana na hali yake, Adhiambo alilazimika kufanyiwa upasuaji wa kujifungua, jambo lililoathiri uwezo wake wa kuendelea na kazi ya ususi iliyomletea kipato, kwani hakuweza kusimama kwa muda mrefu kutokana na kidonda cha upasuaji. Huo ulikuwa ni mwanzo mwingine wa matatizo ya Adhiambo, ambaye pia anaeleza mtoto wake alivyopatikana na ugonjwa wa selimundu.
Nikaenda hosi kuexplainia doc mashida, akaniambia kesho yake nirudi for sickling test. So vile nilisikia what sickling test, aki na sasa nilikuwa 50-50. Though sickling test ingefanywa, lakini hakuna mwenye ako na sickle cell kwetu. Can it be? Nikaboeka, nikarudi home, nikaambia boss, kesho nafaa kurudi hosi mtoto apime sickling test. So I went back, akapimwa, nikakuwa admitted. Mtoto akagunduliwa ako na sickle cell. I was
Adhiambo anasema kuwa maisha yamekuwa magumu kumlea mtoto wake wa miezi 20 ambaye anahitaji uangalizi wa karibu na matunzo maalum, huku akiomba usaidizi kwenye suala la baba wa mtoto huyo kufanywa kusaidia kwenye malezi ya mtoto. Kamishna msaidizi wa kaunti ndogo ya Bondo, Bwana Michael To, amemshauri Joyce kushtaki kwenye ofisi husika za serikali ili kusaidiwa kumfuatilia baba wa mtoto miongoni mwa mengine.
More importantly, as a department, we are already working so hard together with other stakeholders to try and hasten the course of justice for the victims. We are, as a department, giving training to our officers with regard to how best they are going to be able to handle cases that are reported to them.
Mkurugenzi wa shirika la uwezeshaji la Nyimine, Lona Nyandat, amelalamika kuhusu idadi kubwa ya wasichana wachanga wanaoingia kwenye ndoa katika kaunti ya Siaya kutokana na sababu mbalimbali.
Nyimine Empowerment CBO is basically a CBO formed by young women that focuses on young people's sexual reproductive health and rights. So currently we are implementing a program called We Lead. And in the We Lead program, we are focusing on young women with disability and young women living with HIV AIDS, where we are trying to ensure that the sexual reproductive health and rights of these rights holders are respected, fulfilled, and promoted by duty bearers, service providers, the public itself, and of
Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa, inakadiriwa kuwa moja kati ya wanawake watatu watakumbana na visa vya dhuluma ya kijinsia katika maisha yao, ambapo wakati wa majanga hatari hii huongezeka kwa wanawake na wasichana. Jacqueline Wanjiru,